Ally, tumeshuhudia mwitikio mkubwa wa wazazi wakileta vijana wao kwenye project ambayo GSM Foundation ndo ameidhamini. Tuambie, hii inawapa faraja kiasi gani kuona kwamba kile ambacho mmekianzisha ndani ya siku chache watu takriban 600 wamejitokeza?
Ya, kwanza bwana ni wapongeze sana wazazi wote ambao wameleta watoto wao, walezi ambao wanaishi na vijana majumbani, wamefanya jitihada kubwa kuhakikisha wanawaleta watoto leo hapa Gymkhana. Unaweza ukachukulia ni tukio la kawaida, lakini kwa footballers ambao wamecheza mpira, wapo kwenye ligi sasa hivi, watakuwa wanatambua maana ya mzazi au mlezi kusupport ndoto ya kijana anacheza mpira. Tunao wachezaji wengi, mifano mingi ambayo ukiwahoji watakwambia mimi sikupata support yoyote nyumbani, labda mzazi alikuwa anaamini mimi kusoma, lakini na utandawazi umekuwa mkubwa, wazazi wanaona sasa manufaa makubwa ambayo yapo kwenye football, ndio imepelekea idadi ile yote unayoona wazazi. Tuna watoto 800 ambao wamekuja hapa, na watoto huwezi kuamini wote, hamna hata mmoja aliyekuja mwenyewe. Kama hajakuja na mzazi, atakuja na mlezi. Maana yake tupo katika zama ambazo wazazi au walezi hawataki ndoto za kijana ziishie sebuleni. Mtoto wako anapiga piga masufuria pale, anapiga piga vikombe, ukaona inaishia pale. Umeshaona football sasa hivi inaweza kubadilisha maisha. Mchezaji mpira anaweza kuishi kama ambavyo anaishi mtu kwenye taaluma nyingine. Kwa hiyo wanasoma, lakini leo wamewaleta hapa kwa ajili ya vijana wapambanie ndoto zao. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi kwa mwamko huo. Hata vijana ambao wanapewa nafasi hapa wanajituma na wako proud kwamba wanacheza, wazazi wao wanawatazama. Mkipata fursa pia mkawahoji, kuna watu wametoka mbali hapa, kuna wazazi sisi zoezi tumeendesha kwa siku 4 kama nilivyotangazia siku ile, lakini kuna mzazi hamwezi kuamini leo amefika asubuhi, ametoka Mwanza na watu wake wawili, katoka Mwanza anatuonyesha tiketi ya basi. Mimi kweli nimechelewa usaili, lakini jitihada alizozifanya kutoka Mwanza mpaka hapa, na ana ushahidi wa tiketi na wanaye wameingia usiku. Tukasema jamani, hata kama tulifunga zoezi la usaili, hawa tuwape nafasi ya upendeleo, nafasi ya upekee kwa jitihada mzazi ameziweka kutumia nauli yake. Tukawaambia pumzi asubuhi saa 12, pumzikeni mpate kidogo muda wa kurelax. Tukatafuta eneo vijana wakaenda wakalala, sababu wameingia alfajiri, wakalala na tumewapanga kwenye session ya mwisho mwisho kidogo hapa, at least wapate ile energy waje kucheza. Hiyo inakupa picha kwamba wazazi jambo wamelipokea na Tanzania ina vipaji vya kutosha, na sasa mpira unaanza kuonekana kuwa ajira kutokea kwenye ngazi ya chini. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya mradi huu. Kama kuna kitu ambacho GSM Foundation watakuwa wanajivunia nacho, sio idadi ya 30 watakaopatikana, ni mwitikio mkubwa ambao umeonekana kwa wazazi kwa kuona kwamba hii ni fursa ya wao kutimiza ndoto za watoto wao. Leo hii wanatafuta vijana 30 tu hapa kuingia kwenye Yanga kwenda kwenye
Licha ya watu kujitokeza wengi,
Kocha, watoto ambao wamejitokeza kusaka nafasi umeviona?
Sasa unajua mimi hapa ni coach of course, ni kocha mwenye leseni kubwa na license B ya CAF. Yaani mimi naweza kuwa msaidizi wa timu yoyote ligi kuu, kawa kocha msaidizi, ndio si timu yoyote ile, ndio vigezo vyangu vinaonyesha hivyo.
Timu yoyote.
Lakini hapa mimi ni msemaji wa taasisi, siruhusiwi. Na sisi wafanyakazi wa Yanga na wafanyakazi wa GSM na mataasisi jirani, yani GSM Foundation, GSM siyo soda, sio GSM Juice, wote tumezuiliwa kuleta watoto wetu au ndugu zetu kwenye huu mradi. Unaelewa? Kuepuka ya mambo ya conflict of interest. Kamleta mtoto wangu hapa afu nikaforce kete. Bwana aende mbele huyo.
Sogea.
Lakini uongozi umeblock kabisa kwamba akija hapa ukishaanza tu shabani shabani nyingi, umetoka wapi sijui mimi Mpale mara nini, unaenda kidogo kuhojiwa wewe ilikuwaje kwa. Lakini tumeacha fursa hii iende kwa watu sahihi kuja kuitumia. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa comment ya technique nini kinaendelea humu ndani. Kuna walimu zaidi ya 30 tuko nao hapa, ndio jukumu lao. Mimi jukumu langu leo hapa ni habari tu na kutazama. Kuna vipaji, kuna nini, Tutapata fursa baadaye ya kuja kuwahoji sasa walimu ambao wanaendesha hizi session, watuambie wameona yaliyomo yamo, kwa sababu huu mradi ndugu zanguni, kama nilivyogusia siku ya kwanza, yako mengi sana ambayo uongozi umeandaa kwa ajili ya huu mradi. Wakati fulani mlikuwa mnamuona hapa rais wetu anasafiri, mara ameenda Senegal, mara kidogo yuko Falme za Kiarabu, mara kidogo ameenda Sevilla. Mlikuwa hamuelewi exactly nini anachokitafuta, lakini safari zile, mahusiano ambayo yalijengwa yametufungulia milango mikubwa ya fursa. Siku chache zijazo, na hapa tu exclusive, wenzetu wa Sevilla watatuma na wao jopo la wataalamu kuja kutusaidia kubrush baadhi ya vijana ambao watapatikana. Kwa watakuja, sio watakuja siku moja, watakuja kukaa kabisa hapa kwa muda fulani, inaweza miezi miwili mpaka mitatu. Watakuja kwanza kutupa taaluma, pata kocha sio nani Sanchez, sio nani Juen nani nani huko, watakuja hapa kwa ajili ya kubrush hawa vijana. Baada ya kuwa wameandaliwa vizuri, patakuwa na pana project nyingi za ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Hawa vijana watasafiri sana, lengo tukauze hizi bidhaa zikaonekane, sio tu kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya mpira wa Tanzania, tukapeleke bidhaa hizi duniani, kwa sababu mpira wa Tanzania kwenye level ya youth huku ni vitu kama vitatu vinasumbua ya vijana. Cha kwanza watakwambia ni miundombinu, hakuna facilities nzuri za vijana hawa kuweza kucheza mchezo wao. Namba mbili ni taaluma, hatujapata bado specific coaches ambao wenyewe wamededicate muda wao 100% kwenye youth. Huenda wapo lakini kwa idadi ndogo. Makocha wengi wa ndoto za kufundisha Simba na Yanga hawako dedicated, committed na mpira wa watoto. Lakini la tatu ni connection. Ukishakuwa na huyo kijana anaenda wapi? Ndio atagombewa na Simba na Yanga tu hapo, si ndio? Mwisho wa siku maisha yanakuwa yanamalizika haraka, lakini pakiwa pana connection kubwa anaweza kupita Yanga kwenye level ya vijana, kesho na kesho kutwa mkamsikia anacheza mpira Sevilla, mkamsikia anacheza mpira labda Celta Vigo huko, lakini amepita katika mfumo sahihi na tumemtafutia connection. Kwa hiyo huu mradi ni endelevu na vipaji vinavyopatikana hapa na wahakikishia, yaani tutakuwa tunatoa hatua kwa hatua. Kama nilivyowaambia, hii ni klabu ya wanachama, wana haki ya kujua hatua kwa kila hatua. Kila hatua vijana ambao mtakuwa mnawanoto kwenye project imechukuliwa, after labda 5 years inshallah mtawakuta wako mahala fulani.
Hali inawawia ugumu kiasi gani?
Kwa timu ambayo
Kwa sababu wako hapa zaidi ya 600, lakini wanaohitajika ni watu, mara kwanza walisema 20, lakini sasa hivi wameongeza wamekuwa 30.
30, yeah.
Inawawia ugumu kiasi gani kama viongozi?
Yaani hapo pia labda mchakato pia utachukua muda gani?
Aha, sasa sisi haituii ugumu kwa chochote kile kwa sababu kubwa moja. Hapo unafanyika mchujo na hatumaanishi kwamba unaisha leo. Unaona leo hii atakuwa watu sisi waongo kusema kama leo tumepata watu 30 hapa. Football ina vitu vingi. Ndio maana tuna walimu wa kutosha hapa kwenye kila uwanja watakuwa wanapiga. Huenda leo katika hao 800 ambao wamepatikana tukapata labda 200. Huenda leo tukapata 200 katika hao 800. Huenda tukapata 300, walimu wanasema bwana kila mwalimu ana ripoti yake. Kwa hiyo ripoti itakapokuja tutajua idadi. Baada ya hapo tutakuwa na phase ya pili, phase ya tatu mpaka tutapata 30. Lakini mkae mkijua leo tumealika pia viongozi wa timu mbalimbali, tumealika pia makocha mbalimbali. Kwa hiyo it's not about Yanga Soccer School peke yake. Huenda kuna kijana ameonekana leo katika wa 800 akapata fursa ya kwenda kwenye timu nyingine, kwenda kwenye academy nyingine kupitia mradi huu ambao tunaendesha kwa Gymkhana. Kwa hiyo hakuna shida, kwa sababu fursa zipo nyingi na vijana wataonekana na wataonyesha uwezo wao.
Kwa timu ambayo pengine inataka kuanza kufanya kitu kama hichi au ambayo tayari pengine ilikuwa imeshaanza idea kama hii,
Haipo, haipo, haipo. Hamna timu. Yaani usitengeneze swali gumu.
Fountain Gate haina idea kama hii.
Fountain Gate nimeona maneno yao Fountain Gate. Fountain Gate kwanza hawatakiwi kubishana na Yanga kabisa, kwa sababu sisi tuna mlango tofauti na mlango wao wao. Wao ilibidi wajivunie kwa walichokifanya. Unajua shida ya Watanzania, mimi nikisema nina kiatu kizuri, kizidi changu, si useme nao na kiatu kizuri. Kwa hiyo usisifie mazuri yako, usubiri kukosoa mazuri yangu. Ndio shida ambayo tuko nayo Wabongo. Huyu bwana anasema mimi nina miwani nzuri, mimi naanza kumcriticize. Ah, miwani gani hiyo? Wewe umeona ya kwangu ilivyo? Kwa nini mimi nisisifie miwani yangu, asifie miwani yake? Fountain Gate walifungua shule. Yaani kama kuna kitu cha maana walichokifanya wao, walikuwa na shule kabisa, vijana wanasoma na wanacheza boli. Na wengine mpaka wanapata scholarship pale, si ndio? Walikuwa na nafasi ya kufanya PR ya mradi wao.
Sisi hii ni soka school ambayo hatuna shule hapa ya taaluma nyingine, mpira tu. Kwenye muda wa ziada wa mtoto ambao angeweza kwenda kucheza labda uwanja wote wa mtaani, tunamchukua aje apate taaluma. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kitu chetu tunachokifanya na ndio kitu cha kwanza kufanyika. Kwa hiyo wao muda wanaotumia kubishana na Yanga kwamba sisi ndio wa kwanza, muda huu wangeutumia kupromote kitu chao, wazazi wapeleke watoto wao, sio wapitie mlango wetu. Sisi tuna soka school, tumeeleza vizuri, hii sio shule ya watu kusoma sijui nini, ni muda wa ziada wa mtoto. Ameenda shule kawaida saa 9 saa 10 anakuja huku anafundishwa mpira anarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi hatushindani na Fountain Gate. Wao wana mlango mwingine, sio mlango.
Unaona kwa timu nyingine pia ambazo hazijaanza wala hazina hii idea zikifanya, mfano kama watani zenu
Hawawezi kufanya.
Na kama
Michoro hii inahitaji akili. Majibu ushapata.
Akili kwa nini?
Michoro hii inahitaji brain. Kuchora mradi wa mtoto wa miaka 15 umfikirie mpaka miaka 22 atakuwa wapi. Nataka brain. Kama kiongozi unawaza ndumba muda wote, utaweza kumwendeleza mtoto? Kiongozi unakwenda kwa timu unapeleka dawa watu wakamwage viwanjani. Bodi wamesema na faini imepigwa washirikina.
Bodi
Utaweza kuwaza watoto hawa kweli? Huwezi kuwaza. Hivi vitu vinahitaji akili, vinahitaji mchoro wa mbali, sio wa leo, wa mbali. Wewe unafikiri kwa mfano nani kapigwa faini ile ya kumwaga dawa? Angepita kwenye project kama hizi, angekubali kubeba dumu yeye akamwage dawa? Kaegea dumu la lita 10.
Kwa ni chupa tusemaje?
Kama anafanya fumigation, unajua fumigation? Kama alikuwa anaua kunguni mule uwanjani, dumu kubwa la dawa. Angepita kwenye hizi project vizuri, akakutana na walimu akafundishwa mpira, asiyekubali. Wewe timu ina wachezaji wangapi? 30. Kwa nini mmoja akabeba dumu? Foundation hajapata. Pata foundation unaweza kubeba dumu la dawa kwenye mechi. Muda ambao wachezaji wana concentrate kuingia kwenye pitch, wewe unabeba ndumba.
Watu wanaamini hizi za Kariakoo ndio mambo ya nyie, mje kupitia hizo.
Kwanza shehe haramu. Kwanza haramu. Sasa tuje kufanya mambo. Haramu shehe. Huwezi kufanya mambo hayo bwana. Mchezaji kabisa, player. Ndio maana hizi ni muhimu sana hizi ndugu zangu. Hizi hapa anafundishwa mpira na kuwa kuishi kwenye mpira, kwenye taaluma ya mpira. Hii ni muhimu sana.
Na kwa Yanga toka tuje tusikie amepigwa faini za vitu hivi.
Hauwezi kusikia wewe. Mchezaji wa Yanga. Mchezaji wa Yanga Abebeshe dumu la dawa, amwage uwanjani.
Abebeshe dumu.
Hiyo siku mkiona hiyo tukio niambieni, naacha kazi siku hiyo hiyo. Sio mara panaponifaa. Mchezaji wa Yanga aingie kwenye mechi na dumu la dawa, wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, Allah shahidi. Mimi siwezi kushiriki vitu hivyo. Mimi na hofu na Mwenyezi Mungu. Kweli huu ni mwezi mtukufu zai. Mimi nina hofu na Mwenyezi Mungu. Mchezaji wa Yanga, unajua anaweza kuwa shabiki mwingine huko akafanya mambo, hatuwezi kumcontrol. Mchezaji wa Yanga, player, anaingia na dumu la dawa anamwaga. Kesho mimi naacha kazi.
Sio dumu.
Nini?
Hata
Hata nini?
Unga tu na vitu gani?
Hapana, hapana.